Unaowaona kazi yao kubwa ni kujiuza mitaani. Na mbaya zaidi nikwambie mwanangu, na wadai kodi.
Mama, asante sana. Asante sana.
Na ninachotaka nikwambie kabisa, mimi nawachukulia kwa sababu ni watoto wa kike na mimi ninao watoto wa kike. Tofauti na hapo ningekuwa nimeshawachukulia hatua kali sana.
Asante sana mama, maana ningekuwa naingia mkenge.
Na ninachotaka kukwambia, hawa watoto hawa wanakoelekea, wanatoka mtaa huu wanaelekea mtaa huu, wanaenda kwenye maduka ya watu wanaagiza vitu, na ndio maana nimeamua kukwambia kabisa hawatalipa.
Mama, mimi nashukuru sana, nikushukuru sana kabisa kwa taarifa, maana mimi nikishaanza kuhudumia kabisa. Kuona kushukuru umenitoa katika hili tatizo ambalo ningeenda kukutana nalo sasa hivi.
Ndio.
Sijui ningefanyaje mimi.
Sasa mimi nataka niwaambie hata wao, asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Kabisa.
Kila siku nilikuwa nawaambia, nawaita, nawakanya, acha tabia za umaraya, acha tabia za kwenda huku na huku, hazitawasaidia. Cha moto mtakiona huko mbeleni, na mimi naondoka.
Mama atafika mbinguni amechoka.
Michael, tupimie bwana tena na maneno ya watu.
Ah, si wapi. Yaani nilishagairisha kila kitu. Si wapi. Kwani mboga style yenu ndo kama hiyo? Ah, si wapi. Si wapi.
Sisi hatumjui.
Ndio maana tukakaa kimya, tukataka kumsupport.
Anatufananisha huyo mama jamani, si wa kwa malaya jamani.
Si wapi. Kwanza wekeni kabisa. Si wapi.
Tuondoke.
Ona pambe tu. Nakwambia. Jisafishie jumba langu la dhahabu. Swahilini kwetu nishajizoelea, sio kwa mama mwenye nyumba wenu yule na kidomo chake. Mimi mbona simuwezi?
Yaani nakwambia ndugu wangu ungekuwa na kae pale ungekuwa ushamtia vichwa yule mama.
Mapema kwa kidomo kile. Ah. Shajizoelea uswahilini kwetu. Unaambia njoni mkae huku mnajifanya na nyie. Oh, kule sisi tunapataka tunapaweza, endeleeni.
Shida maokoto Zakayo.
Kwa kodi hiyo shilingi ngapi? Kwa pesa ngapi mnaolipa pale? Eh? Huku mwenye wala sina habari, kidongo changu chekundu nikifutafuta kama hivi ameshang'aa.
Hilo danga bila shaka danga jipya tena hilo. Pokea. Danga.
Ya huyu.
Pokea bwana.
Shoga yako.
Na kai.
Kaisiki.
Msikilize.
Je, nikarudi speaker. Shoga.
Halo. Shoga, nimepata bwana.
Usiniambie wewe.
Sikia nikwambie kwanza, yule bwana kaniambia anaishi kwenye jumba mkubwa ndani ya geti una vyumba 12.
Tumejipata shoga yangu. Uko soko wapi?
Nasema hivi. Sikia kwanza, upo wapi?
Mimi niko kujumba la dhahabu kwa Zakayo.
Yupo huku kwangu mama yangu kwenye nyumba la dhahabu huku kwa Zakayo mwenyewe, Zakayonsa.
Tena, yani nakwambiaje usiondoke, ninakuja.
Shoga.
Muda si mrefu bwana lina mipesa hilo.
Nakwambiaje njoo, mie tayari nishapanga mipango na nishaweka nini cha kufanya. Njoo, nakwambia muuza mkaa ogi mchana bibie, njoo haraka nakusubiria, njoo. Usiumie na wewe vumilia.
Sasa nipige mimi.
Njoo shosti niko hapa, njoo sasa hivi.
Ah.
Anaondoka naona anaondoka, yani bye bye bye, amekuja jamani, amekuja, bye bye bye.
Aya, sawa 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 sawa.
Haya.
Hata mama.
Ili jambo.
Hapo ndugu yangu. Yaani tukifika pale, yaani akija tu ndugu yako, akija.
Yaani naomba mwambie akae kwa kutulia na wewe mwenyewe ukae kwa kutulia. Asije kuja hapa mkaanza zile oh tunaenda kuongelea nyumbani, nataka niwape mipango, nataka niwape mbinu, muache aje tuongelee hapa hapa. Ameshasema anakuja.
Umeanza. Umeanza Zakayo, umeanza.
Na wajua, nakujua Sanukei, nakujua Sanukundu wewe, nakujua vizuri tabia yako.
Wewe tena. Wewe tena bwana mipango.
Sikia nikwambie. Mwache mtoto aje, alafu mimi niwape mipango bwana naamua kufanya nini. Wanakwambia muuza mkaa oge mchana. Ngoja nimalize na shughuli zangu. Tunakaa hapa wote tunamsubiria wote na ameshasema anakuja huku. Usije kujifanya nenda nyumbani umpigie simu.
Hata usikubali umpange hivyo ndugu wangu.
Hata sielewi kinachomsubirisha huko kitu gani mpaka sasa hivi. Mpaka hilo danga lenyewe huyo mama, mama la mama, mtu wa watu. Mbona pambe?
Pambe.
Nakwambia huna baya. Sisi tumekaa hapa muda wote tunawaza, anafika saa ngapi? Anakuja muda gani?
Tajiri kama tajiri, mama mwenye mjengo wake.
Mama la mama.
Una baya.
Mama la mama, shoga yake mimi, mtu ambaye najivunia mjini, kila ninapokukooa na kuoa wewe, kila ninapokuoa natoka jina lako tu shoga yangu. Yaani mbona pambe? Umenikoshaje? Umenifurahishaje? Mambo ni hanu. Nakwambia ni afadhali ya wewe ambaye umetoka huko umeenda umefanya chochote kitu umerudi na maokoto kuliko huyo mwenzio huyo Sanukei. Tokea amefika hapa kajikalisha hapo, lolote jipya sijaliona. Hata kwenye simu nakwambia sijasikia hata simu yake ikiita. Simu ya kwanza ndio umepiga wewe ndani na umekuja na hivyo na faida. Mama we.
Haya sasa niambie. Ehe, niambie maana nilikuwa kule unaniambia kwamba sijui oh kuna mbinu, kuna mbinu, kuna mbinu gani?
Mimi ni mzee wa maidia na kama kawaida sipungukiwi kitu, lakini safari nataka tuwe wote. Sitaki kuamua peke yangu baadaye nikapata maokoto mengi mkaanza tena kunidhulumu kama kawaida yenu. Nataka kila mtu afikirie, I think about kila kitu na aelewe kwamba huyu bwana nataka tusimpoteze, tumgande, tumng'ang'anie kama kupe. Kwa hiyo wewe fikiria na Sanukei naye afikirie, tujue tunafanya nini. Mimi mwenyewe nawaza.
Sawa.
Makubwa.
Ili hapa ili. Ili hapa ili. Subiri uone. Ndoa.
Swadakta.
Ndoa.
Swadakta.
Ndoaje yani, mbona sielewi?
Mimi liko linakuja, linatoka. Linakuja, yani linaingia linachomoka, linaingia linachomoka. Kila nikitafakari naona ndoa. Kila nikitafakari naona ndoa.
Hiyo ndoa ikoje?
Mama, tulia nikuelekeze, tukupe mipango. Sisi ndo makontawa mjini kitambo. Ngoja nikuelekeze kitu. Bila kupoteza muda, kuna shoga yangu mmoja hivi kwa mitaa kati hapo ndo waga ananisuka suka hivi vinywele vyangu kiviona vimening'inia ning'inia hivi ndo yeye anavishughulikia. Hana mbambamba, hana ujinga. Nimepita pale mimi juzi kati nimemkuta na kishera. Kishera fulani hivi kinang'ang'aa, kinapendeza, size yako bibie.
Anakodisha au?
Haijalishi anakodisha, anaazimisha au anauza. Miguu yangu miguu yenu, tunainuka hapa moja kwa moja mpaka kwake. Tukifika pale ndo tutajua tunakipataje hicho kishera chake. Tunakuvalisha bibie, unapendeza. Mimi mwenyewe kaka kama kaka lazima ni damshi ning'ae. Hapa
Muhimu.
Kaka huyo.
Na sina muda wa kupoteza, sasa hivi naingia ndani kwenda kujiandaa. Naombeni na nyie mkusanye ngwato zenu tuondokeni. Sasa hivi no time to waste, mzungu anasema.
Nenda bwana, na unaongeaga sana.
Sawa, naenda kuvaa, jiandaeni tunaondoka.
Nikucha.
Zingatia.
Kaniambia yeye na nyumba.
Lina vyumba vingapi? Shoga yangu.
Tumejipata majirani hanu. Mbona imo? Hizi hapa hizi. Hizi hapa hizi. Nazikusanya, nazibusu. Naenda kujiandaa tunaondoka jamani. Hatuna muda wa kupoteza. Chako, ngoja tufike huko, mimi nachukua hata vitatu. Ushaambiwa jumba kubwa la kutosha shosti.
Shoga yangu, ukifika huko ndani sasa uiname. Maana macho yenyewe kwa utosini huyu.
Yaani mimi nikifika huko ndani mimi sipoi, nakwambia na begi langu mimi nikitoka nalitoa ndani. Mama kapata bwana,
Bwana kapata mama, mama kapata bwana, bwana kapata mama. Wewe! Twende sasa. Wewe sasa ukifika huko hamna kuinama.
Ukifika huko unatulia tuachie sisi shughuli.
Odi. Tumekuta wenyewe bila shaka. Nimenasa nina sweni. Nisukume. Usimpea huu. Funga mlango. Mpea huu.
Angalia kuna madirisha, angalia madirisha na vioo nyie.
Wewe umeona mapapai shoga yangu. Tutakula, tutasafisha utumbo.
Mimi naambia mimi sitoki. Yaani mimi leo ndani sitoki hata mangine mimi sio.
Afu sijui ameiva. Sijui ameiva tuangue moja. Hodi.
Shemeji.
Alo, nyinyi vipi?
Salama shemeji. Habari yako shemeji?
Usinipe mkono. Ninyi mmepata nini nyinyi hapa?
Sawa, itakuwa hujanifahamu. Naomba nijitambulishe. Kwa majina naitwa Sanukei, penda unaweza kuniita Komando Kibuti ama Komando Kitaiti. Ni dada wa bibi harusi. Niko na mwenzangu.
Mimi hapa mimi naitwa Zakayo. Ni kakake na huyu hapa. Mimi hapa ndo sisi ndugu zake. Huyu hapa uliyemtongoza ile asubuhi nimekuletea sasa hivi uje umuoe.
Mme wangu. Hey babe. Mume wangu.